Utahangaika sana we. Yeah. Eh bana, maandalizi ndio kama unavyosikia, noma kabisa, hatari kabisa, noma sana. Na mi hapa nimeamua nijiibe kidogo pembeni, baada ya kukupa pale experience ya kile ambacho anakifanya Stara Thomas, nimeona nijiibe kidogo hapa na mkongwe mwingine mchonga, wenyewe wanaitwa wachonga au vipi? Kila kitu kipo sawa kakangu, kila kitu kipo sawa mkubwa wangu, kila kitu kiko fresh. Au kwa nataka buti lionekane kidogo, eh?
Ndo maana yake we living.
Ndio.
We living.
Maokoto kwenye kamera hapo, mkubwa anataka buti lake lionekane pia hapo, maana investment iko hapo, so vitu Nike. Nafuatilia pia Instagram yako mkubwa Dudu Baya, wewe ni mtu wa fashion pia. Kuna kipindi naona ulikuwa sehemu fulani unajaribu kuonyesha collection ya raba ambazo uko nazo. Hebu tuambie upande wa pili wa Dudu Baya wa fashion upoje?
Ya kwanza watu tarehe 10 mwezi wa 7 watashuhudia t-shirt nyingi sana. Sababu Madia Ali na Babu Tale wameshanipa meza. Kwa hiyo t-shirt zitakuwa zinauzwa 30,000.
Brand yetu.
Yes, brand yetu. Kwa hiyo mbele kuna mamba, nyuma kuna ule mamba afu na 24. Kwa hiyo ndio chata mpya. Kwa hiyo zitauzika Mlimani City. Kwa hiyo tutakuwa na container la t-shirt. Kwa hiyo sina masiala na hii show. Kwa hiyo naomba Watanzania wote mnaokuja Mlimani City mni support kununua t-shirt. Na t-shirt zangu ni quality, kiwango cha juu, kama zile za Kamene. Hii hapa ya unaiona kama ya hii ni Nelson Mandela, kuna ya Nyerere, kuna ya Gaddafi. Angalia toni quality,
Naiona. Naiona. Ndio za kwetu za kuanzia mtindo upya.
mtindo huo.
Eh bwana, si Crown tunasema tupo mwaka wa mbele. Kwa hiyo hata quality ya t-shirt za kaka mkubwa hapa kiukweli nzito, ipo mwaka wa mbele kabisa, yani mimi nimeifeel na nimeigusa mwenyewe. So si tuko hapa, lakini lengo kubwa ambalo limetukutanisha hapa watu wengi ni maandalizi ya miaka 30 ya Bongo Flava. Bongo Flava kama ni mtu binadamu basi ni mtu mzima kabisa. Miaka 30 miaka mingi sana. Najua na mengi sana kuongea, ila nataka tuanzie hapa. Jivunia zaidi kuwepo kwa miaka 30 ya Bongo Flava kama Dudu Baya, kama msanii, kama mdau.
Kugewa heshima kubwa, kuwepo kwenye list ya wasanii, na namshukuru Mwenyezi Mungu kama Makijuice kauza ticket milioni 1, na sasa hivi pale ulimuona kaja kuchukua t-shirt laki nani ticket 500,000, maana yake hapo tuna 1.5. Kwa hiyo ticket zimeshanunuliwa.
Thamani 1.5 millions or 1.5 people.
Unajua kama Mlimani City pale wanaingia watu milioni 4. Kwa hiyo Makijuice peke yake pale Afrika kashauza tiketi milioni 1, na sasa hivi ulivyomuona hapa mazoezini kaja kuchukua tiketi 500,000.
Manake demand, watu wengi wanaitamani hii show
Alafu waheshimiwa wote wabunge wameshanunua tiketi, mawaziri wote wameshanunua tiketi. Kwa hiyo ni tukio la kiheshima. Kwa hiyo mimi naweza siongei sana, ninachoweza kusema msanii ukifika lile jukwaa fanya heshima,
kama ambavyo watu wamewapa hiyo heshima.
heshima, zingatia muda, tufanye kweli. Alafu baada ya hapo unajua tunaenda mikoani. Kwa hiyo tutazunguka mikoa yote mpaka Zanzibar. Kwa hiyo ukitaka kuwepo kwenye hii route jiheshimu. Yes, alafu kitu kingine ni kwamba Stara Thomas umeona yuko na binti yake. Si unaona kama binti yake. Sasa huyu binti yake Stara Thomas ni mdogo, hawezi kuja kwenye show usiku. Lakini kuna wale wakubwa na wajua. Mimi na Wile na Maria. Maria na watoto wakubwa. Mwana FA na AY wana watoto wadogo, wale hawezi kuja pale. Lakini Afande Sera na Tunda ni mkubwa. So kidogo Anta na binti yake wa kwanza mkubwa akazaliwa 2000. Kwa hiyo ile meza ya mbele tumeweka iwe sehemu ya watoto wetu kuona show, baba anaimba. Kwa hiyo hata kama mwanamke, kwa mfano mimi mamake Maria sijazaa naye, nani Sijamuoa mamake Wile, sijamuoa, lakini siku hiyo Wile anakuwa na mamake.
Bwana, hii ni exclusive kwa mara ya kwanza kabisa Dudu Baya anakwambia kwenye show ya miaka 30 ya Bongo Flava. Licha ya kwamba hakuwa yeye amefunga ndoa na mama yake Wile au mama yake Maria, lakini anachoambia Watanzania ni kwamba tegemeeni kumuona Wile na mama yake, Maria na mama yake. Maanake Bongo Flava na miaka 30 imekuja kurudisha ule unit, ule umoja wa familia.
Ili watoto wetu watushuhudie tukiwa tunaimba. Kwa mfano jembe langu hapa Nyota Ndogo. Nyota Ndogo nimeishi naye sana Mombasa. Na namjua binti yake ni mbaya, ila tu nilikuwa natamani angesafiri binti yake. Kwa hiyo mfano hakuna mtu mwingine natamani tarehe 10 mwezi wa 7 kumuona jukwani kama Professor J.
Yeah, mkubwa Professor.
Sababu mtoto wake ni Lisa. Lisa amezaliwa 2000 na anasoma China, University of China, ni binti mkubwa, yani ni umri, yes, ni umri wa Maria. Natamani sana Professor J awepo pale hata asipoimba.
Speaking of watu ambao unatamani wawepo, nimeona pia kwenye Instagram ulikuwa unajaribu kuongea na baadhi ya watu ambao wanahisi kutengwa kwenye hii show ya kwanza ambayo inafanyika Mlimani City. Kama ulivyosema, ni show ambayo inatarajiwa kwenda mikoa mingi ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar pia. Ulikuwa unatoa wasiwasi kwamba jamani, ama mtu alisahaulika, wengine wataenda sehemu nyingine. Natamani pia utumie hii nafasi na platform ya Crown kuwaambia,
Pandisha, pandisha, njoo, kuna swali linakuhusu, pandisha. Pandisha. Njoo, kuna swali linakuhusu, njoo haraka.
natamani kujua ni namna gani ambavyo unaweza kuwapa taarifa na kuwajuza wengine ambao walitamani kuwepo lakini hawapo.
Wacheni bwana. Unajua sisi wasanii ni lazima tuwe na upendo, amani na furaha. Wasanii wa zamani tulikuwa tunapendana, tunatembeleana. Big Black anakuja nyumbani kwangu, mimi naenda Manzese Crew, naenda kwa Professor J, naenda kwa Mwana FA, naenda wapi. Tofauti na game ya watoto wa sasa hivi, eti wakishikana mkono umeniibia nyota. Kwa hiyo wewe unaamini uchawi. Lakini unamuona huyu? Unamuona huyu? Huyu ni Manzese Crew. Lakini kwenye show pale Mlimani City huyu hawaimbi,
Ila yupo.
atakuwepo kuja kushuhudia tukio. Na Madika shamwambia wewe unaenda mikoani. Sasa tukiimba wote 300.
Ni ngumu, ni ngumu, hatutoshi. Wasanii wa Bongo Flava tuko wengi sana.
Maana unaona kuna wengine wanalalamika kama mbona tumetengwa, tupo kwenye list.
Ndio hiyo kama nani Hadimadi nimemwambia Hadimadi ni rasta.
Hapana, sasa hawezi kulalamika.
Nikamwambia Hadimadi ulichojirekodi sio. Na nimepost Instagram na TikTok. Nikamwambia rasta kausha. Wewe uko Mwanza, toka umetoka ule uko Mwanza. Tutakutana Mwanza ili tamasha itaenda Geita na kama upo.
Tena basi kama mtu wa kulalamika ningekuwa mimi, kwa sababu mimi ndo
Angekuwa huyu kwa sababu Madi na Manzese Crew ni
Manzese.
yani yes, familia yangu sasa, unaona bwana.
Manzese moja. Kwa nini
Kwa jamani, wasanii ambao hamjapata nafasi sasa hivi,
na huyu alikuja kunalalamikia akaniambiaje? Mimi kwa show nikamwambia huyu tukiwa kwenye baya iwai kule Tanga. Nikamwambia kausha, wewe unaenda kuna Tanga, kuna Moshi, kuna Arusha, kuna Mbeya. Hivyo
inawezekana watu wakashtuka, haiwezekani member wa Manzese Crew kutoka kwa kina Madi home kabisa hayupo kwenye show ya kwanza, na Babu Tale ndio kama hivyo kiongozi wenu wa muda mrefu.
pale pale pale
Labda ndio kama hivyo, hebu watoe wasiwasi mahusiano yenu yalivyo sasa hivi kama Manzese Crew na watu wa Tip Top na uhusika wenu kwenye show.
Sisi tuna mahusiano mazuri sana na Madii. Madii ni familia, ni home. Unajua tunaposema hood, kama unaona Dudu Baya na Madii na FQ familia yake ni watu wametoka sehemu moja. Sisi na Madii tumetoka sehemu moja, yani mtaa mmoja, Manzese wote. Na kuto kuwepo kwenye show sisi wala haijatukwaza kwa sababu unajua hili tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava. Na kama ni tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava, huu muziki wanaharakati, watu waliohangaikia huu muziki sio sisi tu peke yetu. Kuna kina Dubaya, kuna kina Professor J, kuna kina Joseph nani Sugu, kuna watu wengi, Bido Pozi, sijui umeelewa?
na Fanani Bidoki Pozi, unakumbuka Bidoki Pozi?
Kuna Fanani, watu wengi waliohangaika.
Kuna Fanani, kuna Big Wile walikuwa ile kundi na Professor J.
Umeelewa? Yeah.
Kabla hajajiita Professor J alikuwa anajiita Niga J.
Piga J.
Yeah.
Sasa hatuwezi kuimba wote.
At Blaster.
Hadi Blasters ile.
Kwa mfano kuna lile tamasha la
Ndio wakachemsha bongo kabo jabaga.
Mfano kuna lile tamasha la Bongo Flava.
Yeah.
Sawa? Yeah. Umeona lile tamasha namna linavyokwenda? Linakwenda kwa hatua. Ikifika sehemu kila mmoja atapata nafasi ya kuimba.
Sasa.
Sijui umeelewa?
Yeah man, naam.
Kwa mfano mimi Tony,
Yeah.
ile Bongo Flava tamasha la Sugu, mimi sijawahi kuimba.
Yeah. Ila unaenda kila siku.
Leo nijitoe kwenye mtandao na mind Sugu. Kwa nini hujanipa show?
Wakati tunajua kabisa mpo wasanii wengi na muda ndio huu, kila mtu anatakiwa apate nafasi kwa nafasi yake.
Ipo siku Sugu atanipigia simu, tarehe fulani ni ya kwako.
Naomba tuongelee Dudu Baya kufanya show Dar es Salaam baada ya miaka mingi sana. Mara ya mwisho Dudu Baya unafanya show Dar, nakumbuka 2019 kama sikosei, kama sio 2018, kama ni 2019 kwenye tamasha la upande wa pili kule.
Mara ya mwisho, yes, ilikuwa 2018 hatukufanya show, tulizunguka mikoani.
Yeah. Yeah.
Ile 2018 ndio tukafanya viwanja vya Posta Kichonyama.
19
2019. Kwa hiyo sijawahi kuonekana Dar es Salaam hadi leo.
hadi leo.
Kwa Dar es Salaam yote inanisubiri mimi. Kwa hiyo msanii yote you better watch your back of me.
Na juzi tulikuwa kwenye mazoezi hapa, naona Kalapina anasema Dudu Baya, fanya unachokifanya kwenye show na kufunika. Alisema lazima akufunike. Unataka uambie, una lipi la kumwambia Kalapina kutokana na maandalizi yako na namna ambavyo Dar es Salaam wamekumisi?
Unajua Kalapina ni Mzalamu. Dully Sykes Mzalamu. Alafu sasa hivi nashangaa sana toka hii show imeandaliwa. Dully Sykes kila saa yuko nyumbani kwangu. Kalapina naye anakuja bado. Kumbe wananivizia nikiwa nafanya mazoezi. Ndio hivyo.
Bwana brother, mimi naomba niwaache uendelee na interview bwana. Kwa shukrani sana. Crown au vipi? Tuko pamoja bwana. Much love. Tarehe 10 Mlimani baba.
Tunakutana mlimani.
Baba.
Eh bana, hatari sana.
Kwa mikoani kote tutakamua. Show za mikoani tutakuwepo Moses.
Tony, kitu kingine ambacho ukijui. Huyu ni mdogo wangu. Ana kampuni ya
Sasa hapa Alikiba ataniua, hapa Alikiba ataniua. Eh bana, kaka mkubwa anapenda, ana love na ndugu zake, anatamani kila mtu aweze kupata platform na nafasi. Kwa hiyo endelea kuitazama Crown, endelea kusikiliza The Throne.
gari langu ni mashine, siwezi kusema. Alafu dalali.
Eh bana, naomba gari la mkubwa Dudu Baya likifika, interview ya kwanza kwenye gari itakuwa The Throne hapa, tupige story kwenye gari, si ndio? Natamani tupige story na Nyota Ndogo kidogo, na ni kama unavyosema ni ndugu yako nini. Natamani pia nimwalike hapa tuweze kufanya naye kitu. Eh bana, kama unavyojua si tuko hapa, list ya wasanii ni ndefu sana, miaka 30 ya Bongo Flava. Kama unavyojua list ya wasanii walioihudumia Bongo Flava, walioipambania Bongo Flava wapo wengi sana. Kama anavyosema Dudu Baya, kila mmoja atapata nafasi kutokana na muda wake, na mikoa iko mingi, hawezi kupata kila mtu Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna wengine watapata Mwanza, kuna wengine watapata Dodoma, kuna wengine watapata Arusha, na kila mtu ataweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kuwahudumia mashabiki wa Bongo Flava. Hapa pembeni yangu nipo na legend mwingine. Huyu legend bwana na Bongo Flava ni kama chakula na njaa, kama chakula na mdomo, vile ambavyo vinaendana na kumatch. Nyota Ndogo, kwanza karibu Tanzania tena na tena na tena na tena.
Asante sana.
Nilitumwa na watu wa Crown nikuulize, mbona uzeeki? Nini siri ya mafanikio ya Nyota Ndogo kuendelea kuwa vile vile kama msanii wa sasa hivi? Mambo yako energy, nguvu ziko pale, tunaona you are touring kila siku unafanya shows, una energy na bado uko hauzeeki.
Nafikiri ni kukubali matokeo. Ukiwa na utasema nini? Nakubali vitu vile vinavyokuja. Nikiambiwa nikipata bad news najua vile nitakumbana nayo, good news najua vile nitakumbana nayo, maana kukosa ni kwetu, kupata ni kwetu. Sema maybe ni jeans.
Oh.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Tanzania huko wanasema huu udongo wa maka huu hauzeeke, so unaitwa jeans.
Na jinsi ya nafikiri ni udongo Mwenyezi Mungu alioniumba nao ni tofauti, kwa sababu mimi sijioni, kwa sababu mimi najiona nakuwa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Alafu okay, niko vile vile, lakini mimi mwenyewe najiona nakuwa.
Yeah.
Yeah.
Nyota Ndogo, najua Tanzania ni nyumbani. Si ni majirani wa muda mrefu. Umekuwa na urafiki na Tanzania kwa muda mrefu sana, ila this time umekuja Tanzania tofauti. Umekuja kwenye celebration ya miaka 30 ya Bongo Flava. Sisi tunamhesabu Nyota Ndogo kama part of Bongo Flava kwa sababu umekuwa na sisi kwenye hii safari yote ya Bongo Flava. How do you feel? Unajisikiaje kwa sehemu ya hii celebration ya miaka 30 ya Bongo Flava?
I feel good na feel appreciated. Sababu wasanii tuko wengi ambao wa Kenya ambao nyimbo zetu zinajulikana Bongo, lakini I believe mimi nili take over. I represented very well Kenya in Tanzania, na kwa sababu nafikiri kwa sababu natokea pwani na Kiswahili changu pia ni rahisi kwa Wabongo kukielewa, na pia hao wasanii wote ambao wako kwenye hiyo show tarehe 10 ni marafiki zangu, mbali na kwamba ni wote ni marafiki zangu.
Okay. Yeah. Umeona?
Nafikiri umeona vile tumeonana, tumekumbatia, tumecheka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Zamani hatukuwa na ustaa, tulikuwa na undugu, kwa hiyo tuka familia.
Familia. Yeah.
So kwa mimi kukutana nao tena, nasema pia asante kwa waandalizi wa hii show kwa sababu wananikutanisha tena na mashabiki zangu ambao sijawaona miaka 15 iliyopita.
Yeah. Yeah.
So I'm happy.
Nakumbuka Madee alitoa taarifa, alisema bwana, jamani, hii show ina watu wengi, sio kila mtu anaweza akaperform Dar es Salaam, wengine wataperform sehemu nyingine. Ila Madee akasema Chidi Benz alimpigia simu Madee akamwambia, Madee, sawa, watu ni wengi, lakini naomba nafasi moja. Kuna ndugu yetu ambaye amekuwa na sisi bega kwa bega kwenye Bongo Flava, tunatamani awe sehemu ya hii celebration ya kwanza. Chidi Benz akasema, Madee, naomba Nyota Ndogo awepo. Tanzania ilifurahi baada ya kusikia hiyo taarifa, umeelewa? Sijajua ni Chidi Benz na Nyota Ndogo waliongea before kuhusu show hadi Chidi akamwombea, au ilikuwa tu out of love ya Chidi Benz alimkumbuka Nyota Ndogo. Natamani kujua kwanza, uliipokeaje kusikia Chidi Benz kuhusiana na hii show?
Hapana. Na Chidi Benz nilikuwa sijaongea naye kwa kama miaka 20.
Wow.
Huwezi kuamini. Aliniandikia message kwa namba ya kazini, akanitumia kwenye namba yangu, akaniambia Nyota ni Chidi Benz, nitafute na kutafuta. Nikashangaa kwa sababu sijaongea naye miaka 20. Lakini kitu ambacho najua ni kwamba ni shabiki yangu, kwa sababu namuona kwenye mitandao akiongea kuhusu wasanii, yasema huwezi kutaja msanii wa East Africa bila kumtaja Nyota Ndogo. Lakini alinipigia pia akiimba nyimbo yangu Natafuta, ambao watu wengi wakipiga simu wataimba Watu na Viatu ama Ni Bebe.
Wow. Yeah.
Kwa hivyo kumsikia msanii wa hip hop akiimba Natafuta, I was like wow. Alafu nikasema wewe huwa nakuona tu unaniongelea, lakini sikujua niko kwenye damu.
You must be a real fan. Yeah.
Akaniambia mimi nimemwambia Madee akuleta Tanzania kuna, yani aliniambia tu wazi. Nili appreciate sana.
Yeah. Yeah.
Unajua kwanza msanii wa hip hop hautarajii eti awe shabiki wa mwimbaji.
Imagine, imagine.
Alafu kutoka Kenya ufikiri ni ndugu wa aina gani ambao tulikuwa nao zamani.
Yeah.
Yes.
So what message do you have kwa Chidi Benz? Una nini la kumwambia? He has recovered, yuko sawa, he is doing his music, ana love kama hivyo, na tutakuwa naye pia July 10.
Kwanza kabisa toka nimeingia sijamuona. Nilikuwa nafikiria kwamba atakuwa the first person ambaye nitamuona hivi, kwa sababu yeye ndo amepush kwa mimi kuwepo. So nilitarajia yeye awe airport pale anipokee, mwambie jinsi gani nilivyofurahi. Sijui ningefanyaje. Kwa kweli namuheshimu na heshima imezidi kwake, na sasa nimejua kwamba si shabiki tu, si kiatu, yule ni mtu.
Yeah. Hujaonana naye bado sasa hivi?
Bado hatujaonana toka nimekuja, bado hatujaonana. Nasikia amesafiri, sijui kama anaingia leo ama vipi, lakini I think nimuona na mambo mengi.
Nilikuwa nampigia hapa, naona hapatikani. He's busy.
Yes, yeah.
Wow. Bana Chidi Benz, basi una salamu zako hapa kutoka kwa Nyota Ndogo, anatamani kukuona na appreciate the love ambao unamuonesha na vitu kama hivyo. So Kenya tunajua mnafanya mziki wenu, mnafanya vitu vizuri, lakini mna support our music as Tanzania pia tuna support mziki na vitu kama hivyo.
Si sana.
Na lakini tuna support.
Si sana.
Simuone kama Chidi.
Si sana kama Wakenya wa support wa Bongo. Tunaomba ule upendo urudi, kwa sababu sasa hii naweza nikasema kidogo Bongo wana ubinafsi, maybe wako na ni ubinafsi, naweza nikasema hivyo, kwa sababu hata kolabo ambazo wanafanya na Wakenya pia hawazipush huku, lakini Wakenya wanapush kolabo ambao wanafanya na Wabongo. So ningeomba tu ule upendo urudi tena, kwa sababu ndio upendo tulikuwa nao kitambo. Kwa nini tufanye kolabo? Tufanye kolabo ili mziki wetu tuchanganye mashabiki wako na wangu wote wawe wamoja. Lakini kama mimi nitafanya kolabo na Mbongo alafu mimi ni na maana yeye atakuja kwetu, lakini mimi sitakuja kwao kwa sababu kwao
Na there's no point kama itakuwa ni hivyo.
there's no point. Nafikiri ndio maana I'm sorry to say kwa saizi sija kuwa na interested ya kufanya kolabo na msanii wa Bongo kwa sababu naogopa this generation is very different ukilinganisha na ya kwetu. Ya kwetu ulikuwa unamwambia bwana tuingie studio. Tuingie kesho.
So what do you think? Ni unadhani ni mazingira ndio yanabadilisha vitu inakuwa hivi au ndio watu tu na tabia?
Kwanza kabisa unaambiwa utoe sijui milioni ngapi ndio ufanye collab. Mimi nishamtaka msanii hapa na nikaambiwa na manager, siwezi kumtaja.
Na
Nikampenda sana, nikasema natamani nifanye nyimbo naye. Lakini nikaambiwa sijui nitoe milioni sijui milioni 6 ndio nifanye collab naye. Nikamwambia mimi nitoe milioni 6 nifanye collab na ndugu yangu. Yaani hawezi kunipa collab. Nikasema sitawahi sema tena. Kuna wasanii wengi sana nataka kufanya nao collab. I'm not saying that sitawahi kuja kuuliza collab. But after unaulizwa hela, bwana sisi wana East Africa bwana, tunainuana. Unanitisha pesa vipi wakati sisi tulikuwa tukifanya collab tukiinuana ndo muziki? Ndo na maana nasema kitambo kulikuwa na umoja. Sasa hii hakuna.
Jamani msifanye hivyo bana. Let's collaborate. Sisi ni ndugu, sisi ni majirani. Tusichajiane pesa. Let's make music to make money. Si ndio?
Yes, so, tutengeneze sote pesa. Sio kwa mimi nikupe alafu bado mnapewa na hampushi mziki.
Yeah. Yeah.
Haipendezi.
Wimbo gani uko excited ku perform Mlimani siku ya tarehe 10?
Watu viatu.
Kweli?
Kwa sababu wanazaliwa kila siku viatu. Yes.
Unaisikia kwa background unapigwa?
Naisikia kabisa na wanasikia.
Hebu fanya kitu hapo wasikilize wa Tanzania kidogo.
Nina rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu wakati sina, wanipa nitakacho, usiti nisemacho, kwako sawa, waniombea Mungu tusiwe viatu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo.
Wow.
Ukiwa nacho cha ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana.
Wow. Umemwona pale Stara Thomas? Eh?
Nimemwona dadangu, nimekuwa naye.
Umekuwa naye? Wow. Basi tukuruhusu ukafanya rehearsal kidogo ili utuandalie vitu vizuri for tarehe 10.
Shukran, shukran, asante.
Asante sana. Ebane, The Throne, kiti cha enzi cha burudani. Sisi tuko hapa kwenye mazoezi ya 30 ya Bongo Flava. Kiukweli the love ni kubwa, upendo ni mkubwa, naona watu waangalia vitu hapa. Kicheko namuona pia, unajua mchango mkubwa kwenye Bongo Flava. Kicheko, unajua umepambania sana game Kicheko. Njoo tupige story hapa kakaangu. Njoo tupige story hapa. Njoo tupige story hapa. Kicheko amepambania game sana Kicheko. Kakaangu salama?
Bwana poa, mambo vipi?
Tuko vizuri?
Uko poa lakini?
Mimi niko poa kakaangu. Nimefurahi kukuona pia brother yangu.
Yaani safi. Mapambano yanaendelea, hatujaonana muda.
Hatujaonana muda kidogo. Tupo live hapa.
Ila tunaona baba unakimbiza.
Si ndio? Asante sana. Tupo live hapa The Throne, Crown Media, Crown FM. Nipo na Kicheko hapa, ndugu yetu miaka 30 ya Bongo Flava kakaangu. Tumeishi Bongo Flava, imetulea. Sasa hivi unapambania sana genre nyingine, muziki kama Singeli umeupush, lakini tunajua Bongo Flava ndio imetulea, vitu vingine vikazaliwa pia na vimekuwa kwa ukubwa.
Miaka 30 ya Bongo Flava, Kicheko ana lipi la kusema? Ni lipi anajivunia?
Kwanza nakumbuka wakati naingia kwenye Bongo Flava, Temeke kule LWP Majitu ile kicheka we cheko tu meno nchenja pipi pipi kicheko tu. Of course miaka ni mingi, miaka imekwenda, kuna watu wamedondoka, unajua kuna watu wametangulia mbele za haki, lakini Mungu anapokupa nafasi ya kukubless na akakuonyesha njia kwamba imefikia hatua tunabidi tukutane tena kwa muunganiko huu ndani ya miaka 30, ukiachana yale matamasha makubwa makubwa waliokuwa wanakutana, lakini ule ukimya uliuona na muda mrefu, kila mtu aliingilia kwake. The way game inabadilika, kuna wengine inawaacha. Midundo inapobadilika, kuna wanaoendana nayo, kuna wale ambao wamebaki kuona kwamba acha tubaki na uhalisia wetu. Lakini tunapopata ile ladha ya miaka 30 ya mziki mzuri ambao mpaka leo tunaona ukiingia klabu lipigwe nini mnataka mazee. Kwa mfano wewe unasemaje? Sijui unaelewa, kuna magoma ya kilia ya zamani unajua kabisa da kweli mziki watu walikuwa wanaandika. Mziki mzuri sawa, unaweza ukatoka studio ndani ya dakika 10, 15, lakini walitumia nafasi kubwa sana kuandika. Ulikuwa unamwona Sarah Thomas anafanya mziki wa live hapa. Unakaa una enjoy, unasema hii nyimbo ilikuwa inapigwa mimi nikiwa wapi? Aso walizotumia, angalia hata umri waliokuwa nao. Unaona kabisa mabrother kweli walifanya kazi kubwa kutetea mziki. Na leo inakwenda kuwalipa na tunakwenda kukutana tena miaka 30.
Umekuwa ni miongoni mwa Watanzania wengi au wachache waliofanikiwa kupita kwenye safari au mikono ya marehemu Ruge Mutahaba, ambaye naamini leo hii angekuwa na furaha kubwa sana kuiona hii sherehe watu wakifurahia Bongo Flava kwa muda wa miaka 30. Amekuwa na mchango wake mkubwa sana kwenye game. Kwa jinsi unavyomjua, pengine sasa hivi angekuwa ana push jambo gani ili tamasha liwe zuri zaidi? Wewe unahisi kwa mazingira alivyo, angekomaa sana ili jambo liwe noma zaidi tarehe 10.
Yaani bwana, sipati picha ingekuwaje kwa waliofanya kazi na marehemu Ruge ambao tumebahatika kufanya naye kazi. Bwana, hivi ninavyozungumza na hivi ni kampuni gani ambayo ya uwekezaji hapa Tanzania ya biashara ingekuwa zaidi ya hapa? Kwa sababu kauli ya marehemu ilikuwa tayari ina nguvu kwa kuwamaanisha makampuni yote. Alikuwa jambo lake likiwa mezani, wanajua kabisa amelitengeneza nani huyu. Da, ilikuwa ni kauli moja tu, na hawa watu wote wengine wangelia brother, sijui unanielewa vizuri, kutokana na ule umoja ambao aliutengeneza, walitengeneza watu, walichukua muda kuitengeneza Bongo Flava. Sio marehemu Ruge tu peke yake, ni watu wengi ambao walipoteza jasho na damu. Kuna wengine wametangulia, unajua hawakufika hii safari, lakini leo tulikuwa tunawaona, wangekuwepo ingekuwa noma. Tuvute picha, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo Albert Mangwair, hivi ingekuwaje? Matangazo kawi ni haya yanapigwa live haya.
Kawizi
Yule mtoto hivi ungevuta picha gani anavyokuwa anachana, afu ndo unampigia mziki kama huu live?
mabovu.
Mabovu hivi ingekuwaje jinsi mabovu hapa angekuwepo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ni mziki ambao kuna watu watausikia, kuna watu watalia hata pale ukumbini. Anaona da, angekuwepo fulani tungekuwa naye sasa.
Kama ambavyo JB angekuwepo Swaiba
Hebu niambie swaiba wako angekuwa rafiki nisingewaza. Hivi linapigwa live pale brother, hivi ilikuwa imekaaje? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu na hii tuisiishe hapa. Yaani kama matamasha mengine yanafanyika kila mwezi, kwa mfano hili la Alikiba na hii mfungo wa mwezi wa 8 Samia Cup kila mwaka, si ndio?
na Samia Cup.
Basi kila mwaka
At least kila tarehe 10 mwezi wa 7 basi.
iwe ni siku ambayo ya kihistoria tulioianza, iwe ni siku ya Bongo Flava. Yaani tuipitishe hiyo tarehe 10 mwezi wa 7, umeelewa?
Inawezekana. Mwezi wa 7.
Kila ikifika kwa mwakani tarehe 10 mwezi wa 7
Kwa hiyo maana yake kama hii ni miaka 30 ya Bongo Flava kwa mwaka 2026, maana yake 2027 tarehe 10 mwezi wa 7 inakuwa ni miaka 31 ya Bongo Flava.
tuwe tunaondoka na mwaka mmoja mmoja, kwa wale Mwenyezi Mungu ambao amewapa pumzi na afya, wadhamini wa shirika mbalimbali, hawa pia nao wanahitaji maisha, inabidi yaendelee.
Wanahitaji uwekezaji, umeelewa? Wanaenda kupata kama hivyo huduma ya afya, bima, serikali imewakumbuka.
Yeah, bima.
Kwa hiyo wakifanya hivi kila mwaka, na wao wanakuwa na mtonyo ambao hatutaingiza hela kwa muda huu, lakini ukifika mwaka huu tuna mikoa yetu 6 au 7.
Haita. Nakuelewa.
Wamegonga hizo 4 4 au 3 3, milioni 5 5, 7 7.
Kibosi kabisa.
Kibosi.
Yeah man.
Kwa hiyo kwa mwaka mtu anajipanga na mimi na uwezo wa kugonga hata milioni 15.
Anaisubiri ya mwaka mwingine tena.
Anaisubiria mwaka mwingine ili hata mchicha ulianza kama mbuyu.
Anaishi bwana, anaishi. Ndio, anaishi.
Unafikiri tofali ngapi hiyo brother? Tofali 1200.
Nyingi kaka, nyingi sana.
Tuna chumba na sebule vingapi hapa?
Eh bwana, Kicheko huyo hapa. Au vipi? Nimefurahi sana kupiga story na Kicheko.
Nimefurahi sana pia.
Yeah man.
Na mimi nikupongeze kwa kazi nzuri.
Asante sana bro.
Tuendelee kupambana, maisha ndo haya haya.
Ndio brother.
Hamna mkubwa hakuna mdogo.
Amina.
Tutapambana wote.
Eh bwana, cha kwangu chako pia unaitazama na kuisikiliza The Throne ya Crown FM. Miaka 30 ya Bongo Flava. Vipi? Vipi? Poa, hapa dakika moja tupige na Solid Ground Family kwanza. Tupige story kidogo na ndugu zetu hapa. Sasa hii sio ndani ya Bush Party. Hii ni ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava. Hatari, amekosekana tu Mogo Mchungu kuja na mbuzi. Lakini Kinyamwezi, salama?
Salama kabisa.
Unyama?
Unyama ni mwingi.
Kwa yule ambaye anatazama na kusikiliza The Throne sasa hivi, anasema mbona Tony kama anatupa test za Solid Ground. Kwa wenyewe hawezi kujiongelea, wenyewe hawezi kujitambulisha. Jitambulisheni nyinyi mnapo.
Solid Ground Family ndani ya Bush Party, Solid Ground Family ndani ya Bush.
Sendelemo. Mayowe, sema njoo ujirushe, njoo ujirushe, usingoje simuliwe. Alo, ni noma.
Hatari sana man. Eh bwana, niko na Solid Ground Family. Miaka 30 ya Bongo Flava. Na nyie mkiwa miongoni mwa watu ambao wameifanikisha na wanaendelea kuifanikisha hiyo safari. Ni furaha kiasi gani kwanza mpo hai na mnaishuhudia sherehe ya miaka 30 ya Bongo Flava?
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote sisi tuko hai na wote tuna afya njema. Hilo kwanza tunamshukuru Mungu. Lakini pili tunamshukuru Madi, kwa sababu Madi ndo ametukutanisha sisi hapa, na wasanii kama unavyojua wako wengi sana na wote wakali, lakini bahati imetuangukia sisi tupo, hilo nalo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tunawaahidi washabiki wetu kwamba tutawapigia show kali sana. Tunahakikisha tunawapoteza watu wote, hamna cha mheshimiwa FA wala Dubaya wala sijui wakina Inspector Harun wala Daz Nundaz. Tunahakikisha kwamba sisi ndio tunaibuka namba moja kama miaka ya nyuma tulipofanya show ya Fiesta tulibukaga namba moja.
Eh bwana, sio maneno yangu hayo. Anasema kuna watu wanaenda kufunikwa kwenye show. Solid Ground wamejipanga hivyo, wakina Mwana FA, wakina Dudubaya, wakina AY, mmeambiwa jipangeni huko. Watu wanakuja kumaanisha kazi kweli. Najua mna list ya nyimbo nyingi sana. Ni wimbo gani ambao wewe binafsi yako uko excited, unatamani sana hiyo tarehe 10 ifike uone namna Mlimani City inavyotapika na kuimba hiyo ngoma?
Nyimbo ziko nyingi sana. Nyimbo ziko nyingi sana.
Hapo wewe kabisa ile pata kwa hapa toshi pale.
Ya Solid ya za watu wote.
Ya Solid.
Solid napenda pale kuisikia Bush Party.
Yeah.
Napenda kusikia Asmani akishalewa. Napenda kusikia Happy Birthday. Manyimbo mengi tu. Hivyo.
Nadhani Happy Birthday itakuwa ina maana kwa sababu si ni kama inazaliwa upya Bongo Flava, afu Happy Birthday Bongo Flava na vitu kama hivyo. Inawezekana siku moja tukaja kupata remix ya classic ambazo Solid Ground imewahi kuzitengeneza.
Yeah, inawezekana. Why not? Inawezekana.
Unajua kuna wasanii wengine wanasema kuna baadhi ya nyimbo bana zikiwa classic unaona kama unazichafua hivi. Hebu pata picha ngoma kama Bush Party afu unafanya remix, watu wanaona kama unachafua ile ngoma hivi.
Bwana, hiyo ilikuwepo na watu walisema zishafanyika kama mbili. Tumeona bado ile ya tatu ndo itakuwa na kiwango, lakini tutaimix na mambo ya mbugani kabisa. Yani tunaenda kuifanyia mbugani kabisa na tunatangaza utalii.
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
Katika kila
Sababu imeanza mwaka jana.
Afrika Mashariki na Afrika yote.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.